Umewahi kujiuliza hawa mastaa wa kike wakiwa wanapaka makeup wanaonekana vipi? Unaona tu wakiwa wametoka, wakiwa wameenda kwenye shughuli zao au kwenye show, lakini wanavyopaka makeup huenda ukawa haujawahi kuona. So hapa nitakuwekea baadhi ya mastaa wa kike na listi yao, namna ambavyo wanapaka makeup na wanavyokuwa wanaonekana na ni kivipi wanakuwa wanapendeza zaidi. So ni listi ambayo hopefully utaenjoy, na bila kupoteza muda tuanze kumtazama. Huyu ni Paula Kajala. Wengi tunamfahamu kwenye swala zima la urembo, anajizingatia sana. Sasa huyu jamaa ambaye anawapaka anaitwa Makeup by Eddie, anapaka watu wengi sana makeup, hasa mastaa wa kike. Ukipita kwenye peji yake utaona wasa wengi ambao unawajua wewe wamepita kwake kwenda kupaka makeup na kuweka muonekano sawa, au sio? So Paula kama ambavyo unamuona hivi ni miongoni mwa mastaa ambao linapokuja swala la muonekano, swala la urembo, hajawahi kulichukulia poa. Kwanza unafahamu sasa hivi yupo na product zake. Sasa hii ngozi namna ambavyo unaiona ilienda kuongezewa makeup, kwa sababu hapo kuna vitu viwili, ngozi yake ni nzuri, lakini pia makeup ambayo alipakwa ilikuwa ni makeup kali kinoma noma, na taa ambayo ilimpiga hapo unaweza kuona ni muonekano fulani hivi amazing ambao alikuwa nao Paula Kajala hapo. Lakini ukiachana tu na hiyo picha ambayo nimekuonyesha hapo, hiyo video, kuna baadhi nyingine ambazo zinaonekana akiwa anapakwa makeup kama hii pia. Hapa alikuwa kibonge kibonge kidogo Paula kabla bado hajapungua. Sasa sijui hiki kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa na mimba ya mtoto wake yule Amara, au ilikuwa ni baada, kwa sababu Paula amenenepa sasa hivi, lakini hapa kama alikuwa amenenepa sana. So unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaandaliwa, namna ambavyo anapakwa makeup na huyo jamaa. Kuna utofauti fulani hivi ambao unauona, kuna style fulani hivi ambayo anakuwa anaonekana, na ngozi yake ilivyokuwa kali, basi inakuwa vitu classic, yani vitu vinaendana, au sio? So huu ni mtoko au muonekano wa Paula ambao tumeutazama hapa akiwa anapakwa makeup, ndo anakuwa yupo kwenye staili hii. Wewe mwenyewe unaweza kuona namna ambavyo ngozi inaonekana, au sio? Ukiachana na Paula, mwingine ambaye anapitaga kwake ni mama yake. Huyu ni Kajala Frida. Kajala ana miaka 40 sasa hivi, 40 plus. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda unamwangalia unaona kama ni binti fulani hivi mwenye miaka 30, kutokana na namna ambavyo anajali sana muonekano wake. Unaweza kuona hapo ni makeup ambayo ilikuwa inaandaliwa na filter ambazo zilikuwa zinawekwa hapo, rangi inaonekana kali sana. Na nadhani ambaye tumetoka kumwangalia Paula kachukua muonekano kutoka kwa mama yake, yani karithi baadhi ya vitu kutoka kwa mama yake. Hii baada ya kupostiwa nimeona komenti nyingi sana watu wakijiuliza huyu Kajala zeeki, yani kila siku anaonekana kama kijana kutokana na muonekano wake namna ambavyo unakuwa. Unaweza kuona hapo kapigwa makeup, anavalishwa na hilo wigi la harama kweli kweli. Ni style ambazo zinawapendeza sana, na Kajala sasa hivi ndo kama kaanza kuvaa mawigi hivi. Hapo nyuma ilikuwa ni low cut style, lakini sasa hivi sijui ni kwa sababu gani anavaa sana mawigi, lakini kitu ambacho kinaonekana kimeanza kumvutia, anavaa sana mawigi na huenda akazikuza nywele zake zikawa kubwa, kwa sababu hajawahi kuzikuza nywele zake, siku zote zinakuwa ni ndogo tu. So hii ni makeup ambayo alipakwa Kajala na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana, au sio? Ukipita kwenye page ya jamaa utaona namna ambavyo baadhi ya watu wengine wakiwa wanapakwa tofauti na hawa mastaa. Lakini ukiachana na Kajala, mwingine ni Gigy Money. Ukipita kwenye page yake Gigy Money utaona anapendeza sana, anapaka makeup, anaonekana kimuonekano fulani hivi wa kistar na wa kitofauti. Gigy anang'aa by the way. Uzuri wa Gigy, ngozi yake ni nzuri sana. Hata mwenyewe waga anazungumza kwamba amebarikiwa ngozi, unaweza kuona ngozi yake haina mambo mengi, imetulia. So hapa alikuwa anapakwa makeup pia na huyu jamaa, unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana, na nadhani anawapaka makeup, anaweka na hizi filter, then anawavalisha na mawigi. Anaonekana ni stylish mzuri sana. Sijui ni stylish ana deal na mishe gani, lakini anawapatia sana kwenye swala zima la muonekano, na hivi ndivyo ambavyo Gigy Money alikuwa anaandaliwa na alivyokuwa anaonekana. Unaweza kuona muonekano wake upo classic sana na upo kwenye level ya tofauti kabisa. Unaweza kuona hii ni level ya kistar, tena ile yenye hadhi ya nyota 5. Ukiachana na Gigy Money, wapo wengine ambao wamewahi kupita hapa. Hao wengine ambao wanaonekana ni wa kawaida, lakini hapa mimi nitakuwa napita kwa mastaa ambao wewe unawafahamu. Mwingine ni Maua Sama ambaye amewahi kupita. Nafahamu kwamba Maua Sama na rangi fulani hivi ya melanin black fulani hivi ambayo tunaziita zile ni Black Americans, au sio?
So huu ndo ulikuwa muonekano wake, unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapo. Maua Sama alipendeza kinomanoma, nywele aliyowekwa ni kali na muonekano wake ulikuwa kitofauti. Yani nilichokipenda zaidi kutoka kwa jamaa, mtu yoyote na rangi yoyote anapendeza, yani akosei makeup, wigi linakaa kimtindo wake na kiaina yake. Maua Sama pia alipita hapo na tumemwangalia na umeona namna ambavyo amependeza, namna ambavyo alitokelezea kwenye huu mtoko na hapa ambapo alikuwa anapakwa makeup na huyu jamaa. Lakini ukiachana na Maua Sama, star mwingine ambaye amewahi kupita hapa ni Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel pia ni melanin queen, unaweza kuona rangi yake pia ipo tofauti kidogo na Maua Sama. Rangi ya Aunty Ezekiel ndo ile imeingia kabisa kwenye Black Americans kabisa zile rangi, yani kama sio mweupe sio mweusi sana, yupo katikati. So hapa pia alikuwa anapakwa makeup, unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaandaliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hiyo makeup namna ambavyo inaandaliwa. Afu uzuri zaidi unaona rangi ambazo zinachaguliwa hapo ni rangi ambazo zinaendana na ngozi yake. Ukijichanganya, kwa sababu rangi Aunt ni nyeusi, ukaja kuweka rangi nyingine, kuna rangi zinakuwa kama za kijani hivi, lazima uharibu. Lakini hapo alikuwa anaonekana vizuri. Aunt na yeye nadhani sasa hivi atakuwa anakaribia 40 au atakuwa amefika 40, kwa sababu ni wamoja na kina Kajala wale. So hapa anaonekana kama bado ni kijana, anaonekana bado anarudi utotoni, au sio? Ukiachana na Aunty Ezekiel ambaye amewahi kupita kwa huyu jamaa kupaka makeup na alivyokuwa anaonekana, mwingine ambaye amewahi kupita hapa ni Malaika. Malaika amewahi kupita na yeye. Malaika ni mrembo, ngozi yake ni nzuri, hilo linafahamika. So hapa ilikuwa ni kama kwenda kuongezea tu baadhi ya urembo ili aendelee kuwasumbua na kuwachanganya zaidi vijana wetu, sio? So hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana, hivi ndivyo ambavyo wigi liliwekwa, ngozi yake yenyewe unaweza ukaiona namna ambavyo ipo soft ngozi ya Malaika. Kuna namna anaonekana poa sana, kuna namna anaonekana vizuri, au sio? So Malaika akaingia kwenye listi na tumemtazama hapo. Baada ya kumcheck Malaika Cutie, mwingine ambaye amewahi kupita kwake na akapendeza akawa na muonekano mzuri ni Jokate. Jokate pia amepita. Jokate, na nadhani huyu ndo mtu pekee ambaye huwaga anampaka makeup, kwa sababu ukipita kwenye picha yake utaona video na picha nyingi ambazo zinamuonyesha Jokate akiwa katika mionekano hiyo. Picha nyingi na video nyingi sana, kuna hii, kuna nyingine ambazo ziko chini ambazo zinamuonyesha akiwa katika mitoko hata ya kiserikali, anapita kwake kupaka makeup ndo anaendelea na shughuli zingine. So anampatia sana katika muonekano, na unafahamu kwamba Jokate ni mtu fashion, so hivi vitu lazima vizingatie. Unaweza kuona namna ambavyo wigi limekaa na muonekano wake, namna ambavyo umekaa. Jokate kawa na sura nene sasa hivi kama ambavyo Nandy ana sura nene, unenepaji fulani hivi watu wamejipata, au sio? So Jokate kaingia kwenye listi na tumemtazama hapo, unaweza ukaona namna ambavyo anavutia na anapendeza zaidi akipita kwa jamaa, namna ambavyo anaonekana, au sio? So hao tu ni baadhi ya mastaa ambao tumewatazama. Kuna Wema Sepetu pia amewahi kupita kwake, Paula ndo kapita mara nyingi, na Jokate kapita mara nyingi sana, lakini na wengine ambao tunawaona. So ni miongoni mwa mtu ambaye anaonekana anafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kuna warembo wengine ambao wanaonekana hapa ambao wanaonekana washawahi kupita na kufanya hizo makeup. So yupi ambaye amekuvutia zaidi? Niandike hapo kwenye sehemu ya comment.